Mmeanza graduation mapema, mna muda mwingi wa kujiandaa, ila mtangulizeni Mungu, mwekeni Mungu mbele. Kipindi hiki kama mjui kufunga, waambieni wazazi wafundisheni kufunga vizuri. Hapa ndio hatima yako ya mwisho. Ukitoka hapa ukatoka bila gamba, yani cheti, umefanya kazi. Kipindi hichi rudini, kakaeni vizuri na walimu, tulizeni akili, achaneni na kila kitu cha dunia, mtakikuta mbele ya safari. Kipindi chenu cha kumjua Mungu, lakini pia cha kujitahidi katika kusoma, ili mtoke angalau umepata cheti chako. Hujachaguliwa shule, lakini una uwezo wa kwenda shule private yoyote. Tuwaombeeni watoto, kizazi hiki kimekuwa kizazi kigumu sana. Tuwaombeeni hawa watoto, maana peke yako wewe mwenyewe huwezi, ila Mungu akiwa ndani yetu watoto hao watafika mbali. Wasogezeni katika kipindi hiki, miezi hiyo iliyobakia, nadhani ni mwezi mmoja tu, mwezi wa 11 watoto wanafanya mtihani. Kwa hiyo tuna mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Hebu wafundisheni, lakini na nyie sogezeni Mungu watoto wao kipindi hichi waweze kufaulu. Mtoto akifeli inaumiza, hasa form 4 hawezi kwenda popote. Mzazi ndio Mungu wa pili duniani. Wazazi waombeeni hawa watoto wafaulu. Songolo Mnyonge, walimu wako vizuri, lakini wazazi wanahitaji ushirikiano wenu. Ualimu ni wito. Ualimu mnapitia magumu mengi. Najua mimi jinsi walimu mnavyoweza kupambana. Mungu aendelee kuwatia uvumilivu na awape karama na mzidi kupendeza. Mimi sijajua kama mnapendeza. Nilikuwa naambia kumbe nikiwakuta kwenye track wengine mkiambiwa kupendeza ni jambo lingine. Hongereni sana. Mkiweza kunipa 1 20 nina zawadi yenu kubwa. Niwaambieni siwaambieni, mpo 12. Nitatoa 1,200,000 nikipata 4 zikiwa zimeisha Songolo Mnyonge. 4 zikiwa zimefanyaje? 4 zikiwa zimefanyaje? Mnaniahidi? Mimi sihitaji mtoto hapa aondoke hapa ziwepo 4. Inauma sana kwa wazazi. Mtoto anapotoka hapa anakuwa amefeli. Nishaongea na mkurugenzi Hanifa na tulikuwa katika process ya kuweza kupatia hati hapa Songolo Mnyonge shule. Maana tukishapata hati tutapata tu na mipango miji ya Eloka sawa ya barabara.